Bado hakujakuwa na mwafaka wa kusitisha mgomo wa walimu uliopangwa kuanza kesho. Maafisa wakuu wa tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC hii leo hawakufika kufika kwenye kikao ambapo maafisa wa KNUT walikuwa wanawasubiri kujumuika pamoja nao kwa mashauri. KNUT sasa inasisitiza kuwa mgomo utafanyika. Makori Ongechi anaarifu.
Siku ya kwanza ya mwaka 2019 ilitengwa kwa kukutanisha maafisa wa tume ya kuajiri walimu nchini TSC na viongozi wa chama cha walimu nchini KNUT katika afisi za Wizara ya Leba kwenye harakati za kujaribu kutegua kitendawili cha mgomo wa walimu unaonukia. Lakini baada ya ngoja ngoja iliyoishia kuumiza matumbo, viongozi wa KNUT wakaondoka.
Makori. This is a clear manifestation that KNUT is clean. We are as white as snow. We cannot promise Kenyans anything good at this point. If the employer is absent, then so be it.
Hatua ya TSC kukosa kufika katika jumba hili ikaonekana kuwaghadhabisha KNUT ambao waliwaagiza walimu 3094 waliohamishwa hivi majuzi kutohamia shule walizopelekwa hadi masala wanayoyaibua yatakapoangaziwa na mwajiri wao kikamilifu.
Kukoroga walimu alafu kwa njia kwa kisingizio ya kuleta sera mpya ati haiwezekani. Ikiwa tujasikizana haitafanyika.
Huku TSC ikisimama kidete na kushika mkononi amri ya mahakama inayoharamisha mgomo wa walimu, katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion anasema usimamizi wa KNUT hauna uwezo wa kuwazuia walimu kutoshiriki mgomo.
Mgomo si kwetu kama viongozi, hiyo ni ya walimu na wamejitayarisha wenyewe. Ile hatua wanachama wameamua, hatutazuia, wataendelea na hiyo hatua. Kwa hivyo tunaambia Wakenya, kwa hii mtuunge mkono.
Huku hayo yakijiri, TSC tayari imetoa taarifa kusema kwamba walimu wote waliohamishwa tayari wamefika kwenye shule zao mpya. Aidha, wanafunzi wanarejelea muhula wa kwanza wa mwaka huu kuanzia Alhamis wiki hii. Na licha ya kukiri kwamba hapo kesho watafika mahakamani kupinga amri iliyotolewa, KNUT imewalaumu pakubwa TSC kwa kukosa kuhudhuria kikao cha leo, huku akisema kwamba huenda hatua hiyo ikasambaratisha hata zaidi juhudi za mapatanisho. Makori Ongechi, Runinga Citizen, Nairobi.